Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ni Prophet Thadeo hapa. Na namtukuza Mungu sana asubuhi ya leo. Imekuwa ni asubuhi ya baraka. Na tumeuona mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu sana. Nichukue nafasi sasa kukualika pamoja tuweze kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa ajili ya asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye utukufu. Baba, tunakutukuza kwa sababu ya wingi wa fadhili zako. Tumeona neema, tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako. Asubuhi ya leo Bwana, tumeona utukufu wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema unayestahili kuinuliwa na kutukuzwa. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea enzi, pokea nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nichukue nafasi kukualika sana katika maombi ya asubuhi ya leo. Haya ni maombi yalibeba utukufu mkubwa sana na mkono wa Mungu umekuwa unahudumia watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na nichukue nafasi kukuomba sasa uweze kusubscribe channel yetu ya Prophet EM. Thadeo, lakini pia copy link na share kwa magrupu mbalimbali, ukiamini kabisa kwamba unaifanya kazi ya Mungu, kwa sababu kadiri ambavyo watu wanazidi kupokea baraka na neema kupitia madhabahu hii, maana yake na wewe utakuwa miongoni mwa wale wanaobarikiwa na Bwana. Na nichukue nafasi hii kukuletea maombi makubwa sana yenye siri kubwa sana ya kimbingu ya kushikwa mkono na Bwana. Kwa nini tunahitaji Mungu atushike mkono? Na hapa pana siri kubwa sana. Mungu akitushika mkono hatuwezi kuanguka. Tukishikwa mkono hatuwezi kuzama. Tukishikwa mkono hatuwezi kuangamia. Hatuwezi kupotea. Tukishikwa mkono hatuwezi kulia. Umelia miaka mingi, umelia muda mrefu, unahangaika, maisha imefika mahali unakata tamaa, imefika mahali umechoka, imefika mahali umeona umefika mwisho. Nataka nikwambie, Yesu anaenda kushika mkono asubuhi ya leo. Yesu anaenda kushika mkono asubuhi ya leo. Anaenda kushika kwa mkono wake wa kuume. Yesu akikushika na kwambia, utaona utukufu wa Mungu wa ajabu sana ukimiminika ndani yako asubuhi ya leo. Utaona neema, utaona kuinuka, utaona kufanikiwa, utaona kupiga hatua, utaona kwenda viwango vingine vikubwa. Maana yake Yesu anaenda kukushika kwa mkono wake. Oh, glory to Jesus. Natamani ni kushirikishe sana kwenye ile Zaburi ya 41 na mstari wa 10. Zaburi 41 mstari wa 10. Naomba fungue hiyo, kama unafungua basi soma Zaburi 41. No. Isaya 41 mstari wa 10, samahani. Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Anasema, Biblia inasema ya kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari huu mmoja wa Isaya 41 mstari wa 10 natamani ni useme kidogo kwa ndani. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Anasema usiogope, usiogope. Ni nini kinakufanya uogope? Unahisi umeshindwa? Unahisi umefika mwisho? Unahisi Mungu ameshindwa kufanya? Ondoa uoga. Inawezekana tu. Inawezekana. Usiogope. Usiogope. Hata kama unaona mazingira fulani magumu, usiogope. Wewe endelea mbele. Hata kama unaona jana imeshindikana, juzi imeshindikana, umetafuta imeshindikana, usiogope. Usiogope. Uoga ni silaha ya adui anayoitumia. Uoga ni silaha ya shetani anatumia kupiga maisha ya mtu. Shetani akishaingiza ndani yako uoga, ukianza kuogopa, maana yake ukianza kuogopa tayari amekushambulia, tayari amekupiga, tayari ameua maisha yako. Watu wengi walioogopa hawakupiga hatua, hawakwenda mbele, hawakusimama. Mtu yeyote muoga anayeogopa Hawezi kupiga hatua, hawezi kwenda kwa viwango vikubwa, hawezi kupasua milima na miamba. Mungu akupe neema, usiogope asubuhi ya leo. Amka, mwambie Mungu, leo lazima nikafanikiwe. Hata yale ambayo unaona yamekushinda, tamka, mwambie Mungu, lazima nifanikiwe. Hata kama yale yanaonekana ni magumu, hayawezekani, mwambie Mungu na udhihirike, Mungu na uonekane. Hata kama ameshindikana kwa namna yoyote ile, mwambie Mungu, mimi siogopi, naenda kupambana, naenda kuleta matokeo. Utaona mkono wa Mungu wa ajabu sana ukidhihirika. Utaona neema ya Mungu ya ajabu sana ikidhihirika. Utaona utukufu wa Mungu wa ajabu sana ukidhihirika katika jina la Yesu Kristo. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe. Acha woga, acha kuogopa. Mungu yuko upande wako. Acha kuogopa, amini kwa maombi haya, Mungu yuko upande wako. Yaani wewe amini kama Mungu yuko upande wangu, na utaona utukufu wa ajabu sana. Lakini anasema usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Jambo la pili, kufadhaika maana yake ni nini? Kufadhaika ni kuona umeshindwa. Ni moyo wako umesikia umekata tamaa. Unauliza, nimeomba sana, mbona sina matokeo? Nimeomba sana, mbona miaka yote inapita? Natamani kuolewa, natamani kuoa, muda unaenda. Natamani kufanya jambo fulani, lakini naona muda unaenda. Ndani yako umejaa mafadhaiko. Kufadhaika kiroho kunapoteza miujiza. Ukishaanza kufadhaika, ukishaanza kuona Yesu hawezi kujibu, ukishaanza kuona Yesu hawezi, ukishaanza kumuona Yesu kwamba ameshindwa, maana yake hiyo ni roho ya kufadhaika, na shetani anataka kufadhaike ili aharibu hatima. Sasa kataa kufadhaika, kataa roho ya kufadhaika, kataa ndani yako, usikubali kuwe na mafadhaiko yoyote. Kama Mungu ameshindwa kuitetea hiyo ndoa, Mungu ameshindwa kukupa kazi, Mungu ameshindwa kuinua, Mungu ameshindwa kukunyanyua, Mungu ameshindwa kukufanikisha, ondoa, ondoa, ondoa mafadhaiko. Mfadhaiko ndani huwa unasababisha mambo yafuatayo. Ukifadhaika ndani kunasababisha ndani yako kukosa matumaini na majibu. Na Mungu hawajibu watu wanaofadhaika. Mungu akutenge na mafadhaiko. Mungu akutenge na mafadhaiko, kuona Mungu hajafanya, kuona Mungu yeye hayupo, kuona Mungu hajajibu, kuona Mungu hajafanya. Naomba Mungu akutoe kwenye mafadhaiko asubuhi ya leo, akutoe kwenye kufadhaika. Anasema hivi, anasema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Hapa panasema nitakutia nguvu. Sikia mstari mmoja lakini una mambo mengi. Anasema nitakutia nini? Nguvu. Oh, asubuhi ya leo ninakuombea Mungu akutie nguvu. Utiwe nguvu mpya. Utiwe nguvu ya kwenda kufanikisha jambo. Utiwe nguvu ya kwenda kufanikisha maono. Utiwe nguvu kwa ajili ya kwenda kufanikisha kazi ambayo umepewa, ni ofisi yako. Mungu akutie nguvu. Anza kutamka, unamwambia Bwana Yesu, naomba unitie nguvu. Mimi mwenyewe siwezi, niongezee nguvu. Oh, Biblia inasema ya kwamba waongezea nguvu wale waliochoka. Glory to Jesus. Mwambie Yesu, naomba uniongezee nguvu. Nitie nguvu. Nitie nguvu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ya kwenda. Umeona? Elia alikuwa amechoka, amefika mwisho. Biblia inasema Mungu akamwambia Elia, inuka ule unywe, kwa sababu kazi iliyo mbele ni kubwa mno. Inuka, inuka, inuka. Mungu akutie nguvu. Akala chakula, kile chakula kikamtia nguvu. Kile chakula kikamtia nguvu. Na alipotiwa nguvu, akainuka, akatembea, akala, akainuliwa. Ni chakula kilimtia nini? Nguvu. Kumbe unahitaji nguvu mpya. Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu hakisha kwa jina la Roho Mtakatifu juu yenu. Ukiwa na nguvu utapasua miamba. Ukiwa na nguvu utaenda kufanikiwa. Ukiwa na nguvu utaenda kuachilia nguvu. Utaenda kuachilia neema. Ukiwa na nguvu utaenda kupasua milima, miamba. Ukiwa na nguvu utaenda kufanikiwa. Ukiwa na nguvu utaenda kuinuliwa. Yaani jitie nguvu. Mwambie Mungu, nitie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na anasema tena, naam, nitakusaidia. Nitakusaidia. Yesu ameahidi kutusaidia. Oh my Jesus. Asubuhi ya leo ninakuombea, pokea msaada. Mungu akikushika mkono anakusaidia. Atakusaidia kwenye kazi, atakusaidia kwenye hiyo biashara, atakusaidia kwenye hiyo ndoa. Mungu akusaidie kwenye hiyo kazi ya mikono yako. Asubuhi ya leo Mungu akusaidie, akusaidie. Pokea msaada. Yesu akusaidie, akutie nguvu, akusaidie. Haleluya, glory. Ametuahidi kutusaidia. Mwambie Bwana Yesu, mimi peke yangu siwezi. Mimi peke yangu siwezi. Naomba unisaidie. Unisaidie. Wanaomba msaada ni wale walioshindwa. Mwambie Yesu, naomba unisaidie. Nimeomba, naomba unisaidie. Unisaidie kwenye kazi zangu, unisaidie kwenye biashara zangu, unisaidie asubuhi ya leo. Omba msaada. Tamka mbele za Bwana, naomba msaada. Utaona mkono wa Mungu ukikushika. Na anamalizia anasema, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tunahitaji kushikwa na mkono. Tunahitaji kushikwa na mkono asubuhi ya leo. Popote pale ulipo, naomba nikuongoze maombi haya. Haya ni maombi makubwa sana. Nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako asubuhi ya leo. Ni hakika nilichoka. Ni hakika nilikata tamaa. Asubuhi ya leo nimelisikia neno lako. Baba, nimekuja mbele yako. Naomba unisamehe. Maana ilifika mahali nimekata tamaa na nimechoka kabisa. Ee Mungu uliye hai, damu yako ya thamani initakase na kunisafisha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ee Mungu uliye hai, umeniahidi kunishika kwa mkono wako. Umeniahidi kunitunza. Umeniahidi kunisaidia. Umeniahidi kuniinua. Sawa sawa na Isaya 41. Ee Bwana Yesu, mstari wa 10, wewe umetamka kwangu kwamba nisiogope. Kila roho ya uoga inayonifuatilia ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Rikatarabashanda. Anza kuomba, vunja roho ya uoga, maana umekuwa unaogopa. Mwambie Mungu, ninang'oa hii roho ya uoga katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa ndani yako roho ya uoga. Umekuwa unaogopa kuanzisha vitu, unaogopa kufanya kazi, unaogopa kufanya kitu fulani, unaogopa kuanzisha ujenzi, unaogopa kuanzisha project kwamba utaferi. Tunavunja roho ya uoga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninavunja roho ya uoga, ninaing'oa ndani yako. Wewe unayeogopa kufanya kazi, unaogopa kuanzisha project, unaona kama ukianzisha utashindwa, asubuhi ya leo navunja hiyo nguvu. Asubuhi ya leo navunja huo uchawi. Kuna silaha ya kichawi ambayo inasababisha chochote ambacho unataka kufanya unaogopa. Hii ni silaha ya wachawi, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo madhabahu yote yanayokufuatilia inasema ya kwamba wewe utaogopa tu kuitenda kazi. Ninavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kufadhaika, nenda omba, vunja roho ya kufadhaika. Wakati mwingine unakata tamaa, wakati mwingine unasikia umefika mwisho. Hiyo madhabahu ya kufadhaika, hiyo madhabahu ya kata tamaa imetoka kwenye miungu ya kwenu, imetoka kwa wachawi, imetoka kwa washirikina. Leo tunaivunja kwa damu ya Yesu. Nini kinafanya ufadhaike? Kila mara unasikia kufadhaika, ninavunja huo mfadhaiko, ninang'oa mfadhaiko, kwa sababu mfadhaiko unaondoa majibu, unafuta majibu. Leo ninatamka kila mpango wa adui ambao umefunga mtumishi wako, ninabomoa kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Huo mfadhaiko ninauvunja vunja na kusambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, umesema utanitia nguvu. Yesu, nitie nguvu. Tamka, mwambie Yesu, nitie nguvu. Rika baba baba shandara baba baba, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Yesu. Oh, shika baba baba, Mutie nguvu mtumishi wako. In the mighty name of Jesus. Mutie nguvu mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba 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 baba. Tamka, tamka, tamka. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Maana amesema atakusaidia. Hatakusaidia. Fungua kinywa chako. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nipate kazi. Nisaidie, nisaidie, niolewe, nisaidie, nijenge, nisaidie. Shika baba baba baba. Shika baba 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 baba. Unataka Mungu akusaidie nini? Unataka Yesu akusaidie nini? Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka. Shara baba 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 baba. Shandara baba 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 baba. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Akusaidie kazini, akusaidie kokote kule, akusaidie kwenye kazi ya mikono yako, akusaidie popote ulipo, akusaidie, akusaidie. Shika baba baba, shika baba baba baba, shika baba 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 baba. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Rika baba babash, rata ta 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 ta, roshi karababa, rosha mamando robo shika, raba baba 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 baba. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie. Yes, mwambie Yesu akusaidie. Rika baba shanda raba baba, rote te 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 te, shika baba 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 baba. Omba, omba, omba. Kuna sauti nasema nishike mkono Bwana. Kuna wimbo unasema nishike mkono Bwana. Oh, anza kuimba wimbo kwamba Bwana nishike mkono. Shika baba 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 baba. Rika terere shendererere. Nishike mkono Yesu. Nishike mkono Roho Mtakatifu. Nishike mkono Baba yangu. Nishike mkono Roho Mtakatifu. Paza sauti, mwambie Yesu, naomba unishike mkono. Nishike mkono. Nishike mkono. Nisizame, nisianguke, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kutamka, tamka mbele za Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi hayo unaomba unarudia. Mwambie Bwana nishike mkono, shike mkono kazini, shike mkono kwenye kazi za mikono, shike mkono biashara yangu, shike mkono ofisi yangu, shike mkono kwenye ndoa yangu, shike mkono kwenye kazi ya mikono yangu, nishike mkono. Tamka mbele za Bwana. Rudia maombi haya hata mara mbili, hata mara tatu kila siku, pitia Isaya hii 41 mstari wa 10. Mungu akubariki sana. Amen. Nichukue nafasi hii sasa kukuomba. Tumekuwa tunarusha, nimekuwa nikirusha maombi yangu haya kila siku. Naomba shiriki pamoja na sisi popote pale ulipo, unaweza kupanda sadaka yako kupitia namba hizo, lakini pia copy link na share, wapelekee watu wengi, na itakuwa ni baraka umehubiri Injili. Usiache kusubscribe channel hii. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo kutoka hapa Morogoro, Gairo nchini Tanzania. Tuko na makongamano mengi ya maelfu ya watu wanahudhuria kutoka kila kona ndani na nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Prophet EM. Thadeo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom.